Diamond umefanikiwa nini? Diamond sasa ana redio. Mimi nawaonesha nyinyi kwamba wewe ana redio yule na TV.
Mm. Mm.
Umeelewa babu?
Mm.
Na ndio maana anafanya anavyofanya. Zuchu zupu su nani?
Zuchu.
Kimenuka Zuchu leo. Umeona bwana? Mtake msitake.
Mstaki. Mm.
Kama na likes sijui nani views sijui mimi nasibu mimi nusu wangu tu akimpenda na huyu Zu kitu gani kitu. Uongo?
Kweli.
Nusu wangu akimdili na Rayvanny.
Tuondoke.
Nusu wangu akidili na nani, umeelewa sijui tuondoke hiyo plus mimi huku nikimposti huyu.
Tuondoke. Mm.
Kwa kina Chidi Benz wataendelea kulalamika tu ni waposti.
Tuondoke.
Ni waposti mimi vipi na kati sijamposti Zuchu?
Mm.
Ndiko nimposti Zuchu hapo nikuposti wewe Chidi Benz vipi? Mimi na watu laki na ngapi na ngapi blaza sikutana baridi fresh nini tuko pamoja haina noma nini yani clean. Tutafuta tutafute sababu za kusema bwana sija post. Lakini kiukweli usikasirike Chidi Benz.
Mm.
Ukikasirika ni umepanic tu.
Yes.
Hata mimi juzi kati nimeongea hapa. Watu hawajaniposti video yangu ni kweli ni panic. Kwa sababu nimetoa ngoma nitegemea hivyo. Pia kwa sababu tuliaidiana tulivyoonana siku juzi kati hapa bado tutafanya hivi. Lakini hutaki kulalamika kiukweli. Kila mtu sasa hivi anamtengeneza mtu wake. Nachoongelea tu tunapotengeneza watu hizi. Watu baadaye mkijitengeneza watu saba isipokuwa kweli inakuwa ni tatizo, likibomboka hivi inakuwa ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Yes, nzuri sana. Sasa tunakubaliana kwamba muziki ni biashara.
Mziki ni biashara, yes, ndio maana watu wanafanya.
Mm.
Hakuna kitu ambacho watu wanafanya.
Labda ndo sababu inabidi Wasafi wa wasapoti Wasafi tu, Konde Gang wa support Konde Gang tu, AliKiba support Kings Music peke yao. Joh Makini sasa hivi amezindua record label leo inaitwa Makini Music. Joh Makini naye amsupport support Weusi na Makini Music record label.
Sijaelewa kafungwa nini Joh Makini? Ambayo ni inahusika na nini?
Na muziki anakuwa na miliki wasanii naye.
Oh, kwa hiyo tayari na wasanii sasa hivi.
Mm. Ana msanii tayari amemuintroduce. Umeona?
Oh, kwa hiyo Weusi ipo na yeye ana wasanii.
Yes, ile ni Joh Makini kama Joh Makini.
Ana wasanii wake. Na Weusi ipo.
Weusi ipo.
Oh, yani wakina Lodai na nini na nini. Maskini.
Hawahusiki kabisa na hiyo. Huyu ni Joh Makini kama Joh Makini. Sasa swali langu lilikuwa linasema hivi. Hii ndio kuamini kwamba muziki ni biashara ndo kunasababisha inabidi tu Diamond asimpost Chidi Benz kwa sababu inabidi amsupport Zuchu kama ulivyokuwa unasema. Harmonize itabidi tu amposti Country Boy, ngoma mpya ya Chidi Benz tuite. So hii biashara ndio inatuharibia ushikaji ambao unauongelea wewe hapa.
Mtapogombana pale sasa, unapokutana na mimi unaanza kuleta habari za umbea za yule yule kwa rafiki yako.
Mm.
Unajua yule Chidi yule, mimi nimemnunulia suruali yule. Mimi nimemnunulia jeans yule.
Mm.
Mimi niko naloga naye yule brother, ndio tunachukua njiwa na watanua hivi najipakaza na wewe acha. Nani basi basi. Basi kweli kakuzi.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Lakini tungesema kwamba tunakuwa tuna ndugu na nini na washikaji, lakini pia tunafanya kazi na watu wote, tunasaidiana, tunapushiana. Unajiwekea, unakuwa strong kwamba hawa wenzangu hawa mimi tunasaidiana.
Mm.
Hawa wakinikimbia bana mimi na Chidi mtu wangu, bado nitamuita Chidi, naambia njoo bado tupige show Korogwe. Na hivi bwana na fulani na hivi bwana, mimi naweza kumpigia fulani akaja show yangu.
Mm.
Sio tu kwamba sasa watu mafanikio, mafanikio.
Mm.
Wewe umefeli wewe. Wewe umuiti Harmonize akaja wewe. Wewe aje. Ila nani anamuita? Umeona? Sasa mkigombana, msije tukakutana njiani tukaanza kuhadisiana sasa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini tuchanganyikane. Alafu tusisemane sisi wabaya, sisi tunaofanya huu muziki. Kuna watu wanaotuangalia na ni lazima watuangalie.
Mm.
Wale ndio wabaya, sio sisi.
Mm.
Wapo watu ambao lazima sisi watugonganishe. Mimi kwa siku niliongea kuna watu wakaniambia kaa kimya bwana, mambo mengine yanatisha. Yaani sisi tunapiganishwa ili watu wale.
Sawa. Na hapo yes.
Unanielewa? Sisi tunapiganishwa ili watu wale. Sisi tunawekeshwa hiyo ni mitego tukate chini. Tutanie. Kutoboa pua si kitu gani, mwambie Diamond mtanie. Diamond na Neo Mitego na mtania Chidi Benz.
Mm.
Sikutoboa pua. Kesho hawapo pamoja wale. Alafu kesho ukiwa pamoja nikutana na huyu anakuambia unajua kipindi kile hata kile kipindi kile na nini ndo aliniambia mimi niseme vile.
Mm.
Ukutana na huyu naye anakuambia mimi na yule alisema ndo niseme vile.
Wanasema wenyewe.
Unaona, unaangalia unaenda okay sawa. Lakini hata hivyo alisema nisikupige mbata. Wenyewe mnajua. Mwambie atakupiga mbata lakini yule mwenzio kwa muziki huu umemkuza, nilikuwa siujui.
Mm.
As kila mtu alikuwa hajui chochote, nimeuingia, nimeujua, nimeupenda, nimeutongoza, umenikubalia, nimeuoa, umenizingua, umenitoroka, umenisaliti, umeenda kutembea na mtu mwingine, nimegombana nao, umeniacha, unang'onga sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Wewe unaniambia nini wewe?
Mm.
Wewe ndo kwanza upo sasa hivi unafanya nao mapenzi ya kiwiziwizi, ndo ufanye mpango ukauoe. Mimi mwenzio unanichukuliaje? Nilikuwa nao nikautongoza, ukanikubalia, nikauoa, nikaupiga sana nje ndani.
Ukakubali.
Nje ndani zimeenda, tumeenda, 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 mara kaanza kunizingua, kaanza kunisaliti, kaanza kuona mwanaume mwingine naye anaenda kwake, anamfanya yule anakuwa star.
Mm.
Na mimi namuona yule mbona anakuwa star kama mimi?
Mm.
Anigeza mimi.
Mm.
Sijui Billnass na nani yule bwana mdogo marehemu Godzilla. Yule style yangu na mimi kama mimi.
Godzilla. Mm.
Unaenda kwa yule, si umeelewa?
Mm.
Big Tupac hizo. Unaenda kwa mwanamke mwingine, unaenda kule unanisaliti, unanibadilikia, nagombana nao, unanionyesha machojo kama unaniumiza na kulingia, sikupi.
Mm.
Unahangaika kutoa magoma nini haka haiti, sikupi.
Mm.
Hela hamna, video mpaka ya kwenye mandege, lakini wapi, sikupi.
Mm. Mm.
Bila sababu yoyote. Na washikaji zako wanakutukana, wanasema wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenzio alafu nahangaika nao baadaye na urudisha na kwa naupiga mara moja moja. Wewe unaniambia nini?
Ambacho sikifahamu.
Wewe unayeuingia ndo sasa hivi nakuona ndo demu wako unamtongoza, mnakaa naye kwenye vichochoro ugizani, bado mpo process hiyo.
Mm.
Na kuangalia tu na kusubiri.
Mm.
Kwambia haya bwana, tuliukuta huu. Mwenzio wote tukaushabikia, tukapata hela, tukauonga, tukaununulia magari mazuri, tukatembea na mahoteli kwenda kufanya mahoteli makubwa.
Mm.
Sasa hivi tuna namba za guest zote. Bwana.
Hatari sana. Chidi Benz, wewe unaamini kwamba system ya muziki ya Tanzania inamilikiwa na watu wachache sana ambao labda hawataki pia kuishare system hiyo na watu wengine?
Of course, yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo rahisi sana watu kukimiliki, wale watu ambao wanamiliki vitu.
Mm. Mm.
Kuna watu style yao kumiliki vitu, kuna watu ubaya wao ni kumiliki vitu, kuna watu roho mbaya yao ni kumiliki vitu.
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu rahisi sana mtu kukimiliki sana. Yaani mtu yote anaweza kaingia na akawa mtu.
Kwenye muziki
Mtu yote anaweza kaingia na akawa mtu.
na akatusumbua vile vile. Mm.
Usijudge Ommy Dimpoz anajua kuimba classic kama hajui kuimba. Usijudge.
Mm.
He's looking good kwenye mitandao, yuko sawa sawa, huku yuko sawa sawa, anapendeza, yuko sawa sawa, na mdomo anao, na maneno anayo, na vitu anao vya kuongea, anakuonyesha we najua hujui kitu.
Mm.
Na anaimba na ngoma zinatoka na zinapromotika na zinaenda na watu wana like.
Mm.
Maisha yanaenda na anapata pesa.
Mm.
Usijudge Bushoke yuko wapi. Bushoke anaimba lakini usijudge. Anapiga magoma, ana record ngoma, anatoa ngoma nyingi tu.
Mm.
Hazina promotion. Kafanya nini Bushoke? Anavuta madawa kama Chidi Benz? Hapana. Chidi Benz huyu ngoma zake nasikia siku hizi matatizo, wanasema unga.
Mm.
Oh, okay. Na MB Dogg yule aliendaga wapi yule? Yule ulisimwambia yule.
Kamboja.
Madawa yule anavuta hata kwa sasa hivi anayoga ya madawa yule. Ah, avuta hata sigara. He, sasa imekuwaje? Mbona?
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Kwa hiyo no, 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 usijudge now.
Mm.
Usijudge huyu sijui. Wapo kwenye game wapo.
Mm. Mm.
Kuna kipindi watu wameongelea mambo hapa, wameongelea imekaa kimya. Why watu wasio wanaongea vitu kama hivi afu mtu ukiongea onekane wewe nuksi. Yule Dubai kajiropokesha yuko wapi sasa hivi?
Mm.
Dubai yuko wapi?
Hapatikani.
Mbona hata ongei mtandaoni? Vipi? Chidi Benz mwizi anaiba, hatuwezi kuzunguka naye Wasafi. Anaiba simu Chidi Benz. Yuko wapi yeye sasa hivi?
Mm.
Mimi naimba Wasafi huko. Na natoka Wasafi vile vile, na mimi na complain vile vile huko. Naingia na wachafu na complain vile vile huko. Alafu baadaye nagundua hivi na complain nini? Najipendekeza radio show zangu, TV show zangu.
Mm.
Una complain nini babu?
Mm.
Hatutaki basi. Sababu siku zote kwa babu wewe hatutaki tena, usilete video, usilete wimbo.
Mm.
Hatutaki. Unafanyaje? Jengo lako. Kodi ujue wewe unalipa shilingi ngapi? Yuko wapi? Yule nilikuwa nakwambia nile kichaa lile jitu lile ile mwenda wazimu. Kwanza ninaona zali kamera. Nikaliambia wewe bwana, umepata zali wewe. Na wewe bwana bahati haijagi mara mbili.
Mm.
Umepata bahati rafiki yangu.
Tumia vizuri.
Tumia bahati yako. Sio nzio hatupataki bahati, tunaonekana tulitoka tulikuwa tunaonekana wauni ni wauni tu. Wenzio, umeelewa bwana?
Mm.
Kwa kabisa hivi mimi niende kiuniuni, biashara kiuniuni, muziki kiuniuni, mipango kiuniuni, nitafanyaje sasa?
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Until watanionea huruma wakisema jamani sio muuni bwana, wala hana gauni wote kwanza. Hana maneno yule.
Mm.
Yuko wapi yeye? Alikuwa Samina Ibasimu store ya Wasafi. Yuko wapi? Ana ngoma na Rayvanny. Sasa utatembea na Rayvanny bwana? Una miaka mingapi? Rayvanny ana miaka mingapi? Kwa hiyo maana demu wa Rayvanny na demu wa Koembo pamoja klabu. Na mkitoka hapo mmeenda kulala pamoja au chumba tofauti? Au vipi bwana?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes watu wasifanye ili mradi tuwekeane ubaya tu.
Mm.
Ah, kaongea ubaya mingapi ule kichaa jinga lile. Tusifanye ili mradi tu nione mimi unifanyie mimi nionekane ubaya, kesho nitageuka babu.
Mm.
Mimi nitakuwa huko huko unakosema wewe. Wewe hutakuwa huko. Utajisikiaje?
Kama na mimi nitatumia nafasi hiyo kama unavyoitumia.
Utajisikiaje?
Yeah.
Mimi natamani sasa hivi atokee tufanye kazi, tufanye plani, tuendelee na maisha. Yuko wapi?
Nzuri.
Usigeze mtu kuongea, usigeze vitu. Usigeze vitu ambavyo unajua umevikuta duniani. Usigeze, fanya.
Kubwa sana. Chidi, kuna muda unatokea unatamani kumtafuta kijana ambaye yupo sasa hivi labda ambaye anasumbua, mfano labda Young Lunya, aje studio tu akuandikie mistari, labda upitishe kwenye huku ambako wanaimba, huenda utafumua tena utaondoka.
Mimi siwezi kwanza kuandika sijui kama wewe Yankunya sijui yang nani.
Young Lunya.
Sasa mimi watu wangu nakuwa nao. Mimi miaka yangu nakuwa na watu wangu na mashabiki wangu. Nitaimba vipi leo vitu vya mtu ambaye ana miaka 26? Ana miaka 22.
Mm.
Nitaimbaje? Mashabiki wale wakinipenda mimi, wananipenda mimi kwa sababu mimi ni versatile, nashirikiana na watu wengi, nashirikiana na wadogo na wakubwa. Sina ngoma mimi na Young Dee.
Mm.
Zamani kabla Young Dee ya kwa Young Dee.
Mm.
Na ngoma na Mariam Mlanga, na ngoma na Mariam Mangwea.
Mm. Nadhani wewe ni rapper mwenye ngoma mwenye kolabo nyingi sana eh.
Na kila mtu karibu. Tuna ngoma na kina Fid Q au ni best MCs. Unajua unapotaja Fid Q ni best MC.
Mm.
Utaja AY au ni wasanii wakubwa. Utaja Mwana FA au ni wasanii wakubwa. No matter what, au lakini ni wasanii wakubwa, ni watu ambao majina yao wameyabandika kwenye huu mchezo miaka mingi.
Mm.
Si umenielewa sijui? Wanafanya vitu vingine, wanafanya huku na kule, lakini wamebandika majina yao makubwa.
Mm.
Mimi kuwemo katika kazi za hayo majina makubwa, siku hata kusema watu wote wanitukane, nitasema lakini nimo.
Mm.
Kwa hiyo nipo na mimi pia.
Na sio tu nimo, nimevunja.
Na nimefanya kazi mbele ya majina hayo makubwa.
Yeah.
Umeelewa sijui? Na ni hapo madogo pia. Malo bado menuna mwasiti oh, you know what I mean?
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Kina Tunda umefanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Yes.
Umeona nimo. Umeona? Kabla mtu hajasema yule mbaya, unajiangalia katika hii globe draw yangu hivi sina ngoma na yule. Nayo. Hivi leo unamsema yule mbaya vipi?
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Iko na nini? Hebu ngoja nijifikirie. Mimi Diamond namuonaje yule mbaya? Yule ndo yupo kwenye moyoni nalia, moyoni nalia. Mimi Diamond sijui hata nauli ya Nigeria shilingi ngapi.
Mm.
Mimi Alikiba namsemaje yule leo mbaya?
Tulikuwa naye kwenye Far Away.
Far away huko. You remember au vipi?
Mm.
Namsemaje vile ubaya? Mimi DJB yule Chidi yupo kwenye upo juu.
Mm.
Namsemaje vibaya yule Professor J? Mimi nipo yule kwenye albamu yangu nyimbo mbili Chidi. Namuita nakuja. Namsemaje vibaya yule mimi?
Mm. Mm.
Leo kabadilika nini? Nimekufanya nini ndugu yangu? Au umeungana na mtu mwingine ambaye hayuko sawa na mimi, umekwambia mabaya na wewe mimi mbaya. Kwa hiyo tunapandikiziana ubaya sasa hivi. Tunapandikiziana kutokana na pesa inazidi kuwa ndogo. Wale wanaoshikilia wanazidi kufinya kwa sababu watu wengi wanazidi kupotea kwenye muziki.
Mm.
Watu wengi ambao wanadili na muziki sasa hivi wanazidi kupotea. Wanaotokea ni wale wapya ambao hawajui muziki ila wameingia wanautaka muziki. Kwa hiyo wana roho mbaya kuliko wale watu wanaojua muziki. Kuna watu wanasimamia malisti huko sio kwenye mashow manini manini. Yaani mimi unamkuta unaona hivi huyu nani? Umeona sijui?
Mm.
Hii na anakuletea noma, anakuletea mambo yote, anakubania, anakuonyesha kwamba tulia yani.
Mm.
Mimi nacheka na fulani na Mlisho Mpoto. Umeona bwana? Mlisho Mpoto mashow yote ya yumo. Haijalishi anaimba single jela si vitu gani vitu gani. Yupo show zote. Chidi Benz sawa na anapiga mapene vizuri tu, analipwa vizuri na familia inaenda vizuri tu. We Chidi tulia, wanasema we mkorofi. We tulia mkorofi, hamna kuja kwenye show. Mkorofi anaharibu huku, anafanya kampiga mtu mangumi, kampasua, kamchachana na au hamna, kafanyaje?
Mm.
Kamtoa mtu macho, kafanyaje? Kanya kibarazani hotelini au hamna, kafanyaje?
Mm.
Ah, muuni sana huyo.
Inaishia tu kwa muuni tu bwana.
Aliharibu kule, alipigana, aligombana na fulani.
Lini?
Why sasa kama aligombana na fulani? Mnajua wewe fulani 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 uliwahi kushirikiana naye, mligombana? Hapana. Wewe usimwambie tu bwana pale umegombana.
Alafu usifanye hivyo bwana. Unajua wewe mfanya kazi mzuri, tunapokuwepo tuna enjoy pia unachokifanya. And labda nachokifanya pia kibaya.
Hapana.
Lakini kama nachokifanya bwana usifanye. Why ikitokea tu umefanya jambo fulani, wewe mbaya mbaya, jana kafanya hivi huyu, jana kafanya hivi, jana kafanya hivi. Why? Mnamweka nani kwa hiyo? Ambaye haribu huyo. Oh sawa, haribu huyo. Mnaenda naye sawa sawa sasa. Kesho tunamtengeneza yupi? Hivi hii ambayo inaenda ya Diamond, AliKiba, Harmonize, hii watu watatu hivi tuna create nini?
Na Harmonize.
Na hata serikali inafanya hivyo. No, please no. Sio kweli, sio right. Like serious, no, no, sio right. No. So ikianzishwa tuzo ya serikali, nani atashinda tuzo? Wasanii jueni hivyo. Wasanii jueni hivyo. Tuzo maana itabidi iwe sasa hii hapa AliKiba, hii hapa Harmonize, hii Diamond. Tulia kama ulivyo. Bwana Solo, upo kwenye mchongo lakini tulia kama ulivyo. Si ukianza kuwatafuta kina Kabai sawa nani Dully Sykes hao, tulia ni kama mlivyo. Kama mlivyo. Hii vipi? Hii ya watatu. Naomba niseme leo, narekodiwa watu wataniona. Naomba niseme leo. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na ibaki hivyo siku mpaka mnanifukia dunia. Namwombea heri Nasibu, namwombea heri Harmonize, namwombea heri Ali, namwombea heri kila mtu. Lakini hii watatu ni nini? Ni nini ni nini?
Kwa kama elephant in the room.
Ni nini watu watatu hawa? Yaani imefanyika mpaka sasa nao ipo. Uongo?
Kweli.
Why sasa tunatengeneza nini? Na mnasema sisi tunatengeneza vijana, tunatengeneza wasanii wa muziki, tunatengeneza Bongo Flava ya kesho, watatu. Kwa hiyo hawa wasanii wa Harmonize na watoto wake anawachukua, watoto wa Diamond na watoto wake anawachukua, watoto wa AliKiba na watoto wake anawachukua. Hao maana yake ndio watakuja hao. Iwahi kutokea swala kama hili kwenye tuzo. Kikao nyuma, kamati iliondoka ile akina John Dilinga, tukaitwa wasanii wachache ambao walisema kama A-list. Tulikuwa kama 10, 11. Nakumbuka Tidi alikuwepo, nakumbuka Banana alikuwepo, nakumbuka JD alikuwepo, Gardner alikuwa MC, Fina Mango nakumbuka alikuwepo, Ruge nakumbuka alikuwepo. Watu waliulizwa mna swali, watu wakasema tuna swali, Chidi ana swali, nakumbuka Banana akasema Chidi ana swali. Watu wote wakasema Chidi ana swali, Chidi ana swali. Mimi nikachukua mic nikasema mimi sina swali, lakini naona ndugu zangu wote wanasema mimi na swali.
Wamesema ninalo eh.
Naomba niulize, nimemsikia pale brother kajielezea, nimemsikia pale sister kajielezea, nimemsikia fani alijielezea. Lakini hao waliojielezea, sawa, kwa kumbukumbu yangu ndogo ninavyojua mimi, wengi wametokea Clouds ninavyoona mimi. Sawa. Je, kama hawa ndo kamati mpya ya hii tuzo, na Clouds inafahamika kwa umbali kwamba kuna ukaribu wa kikampuni na THT. THT na wasanii kadha wa kadha wa kadha pale. Je, hizi tuzo sasa mnasema zitakuwa za wote na vile mnarekebisha utawala wa kina Tajiri Undi uliotoka, mnakuja nyi utawala mpya. Je, hazitojaa THT na wasanii wanao connect na watu wa Clouds na watu wanaosimamiwa na watu wa Clouds? Pale pale ikatokea Mai Ruge sikanuna kitu gani si nani Fina Mango amesema chini kwanza papa papa papa, sikumbuki ikatokea nini. Ikawa kilikufa. Baada ya muda kidogo tuzo zinatokea, yanafanyika hayo hayo matuzo yanaenda huko huko. Baada ya muda kidogo tuzo imekufa. Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa sana.
Sasa anyway, nikisema niongee hivi mimi, nani mtaani anasema Chidi ana wivu? Kwa nini Jux yuko wapi?
Yupo. Yupo.
Na album ametoa juzi hapa. Ndio msanii mnatakiwa mumuite kinoma kwenye show manake. Msupportini kwa sababu bado anafanya album kwenye muziki. Sio umeelewa? Ametoa na album nakumbuka na suti nyekundu nini, si ndio?
Yeah.
Yeah, support Jux, eh?
Ana ngoma yake mpya inaitwa
Muite Jux. Tena vizuri zaidi alikuwa yuko na msanii mwenzie Vanessa.
Yeah.
Hata kama vile mna kidogo mnamuonyesha kwamba yo njoo bwana chill huko kwenye matuzo nini au vipi bwana? Njoo kwenye mashow huku nini? Njoo kwenye matua nini? Si ndio? Yeah. Dimpo yuko wapi?
Yupo.
Like why tatu? Kwa hivyo sisi wengine nafu nani anamcheka nani? Nani anacheka mimi?
Chidi, unahisi kwa nini hizi tuna watu watatu?
Imeenda wamefanya kazi ya watatu kiukweli. Nisiseme tu hivi. Ndio maana nakwambia si nyongo niseme na wao. Nitakuwa na nyongo vipi? Hatu madem zetu tofauti, vitu vyetu tofauti, maisha yetu tofauti. Nitakuwa kinyongo vipi na Rajabu mimi?
Muziki wenu pia tofauti.
Rajabu anayajua yeye tofauti, na najua mimi tofauti.
Mimi niko na bilioni 500 sasa hivi, atayafanya Rajabu tofauti ndio yafanya mimi tofauti. Sielewa sijui.
Mm.
Rajabu atanunulia ndinga faza maza mpya nini, mimi naweza hata nisimnunulie hata chochote mabenzi. Umeelewa bwana, ningefanya mambo yangu mengine lakini nikamwambia mabenzi hayo utasimamia yote.
Mm.
Nimeyafanya, nimeyapanga yako lakini sawa?
Mm.
Tofauti na AliKiba. Test tofauti. Sielewa sijui. Akitaka kula ugali na kula mimi kataka tu, lakini yeye ana chakula chake mimi chakula changu tofauti. Diamond tofauti.
Mm.
Sielewa sijui. But why now this tattoo? Why now? Sasa nani wanatengeneza kizazi gani? Kwa sababu mnafanya hizi tatu kwa kifupi, Diamond na watu wake anawachukua yeye wakina Zuchu kitu gani kitu gani kitu gani kitu gani.
Mm.
Noma wanakiwasha. Hatukatai, hatuna kidongo, hatuna kinyongo, inatubidi. Mimi mwenyewe natamani kupanda mashow kibao. Mimi natamani kuimba mashow kibao. Jamaa wananchi, haya mashow mnaona watu wanalipa mahela siku hizi, hamna longolongo. Nani hataki haya mahela? Msanii gani? Kwa hiyo wewe msanii unapotaka kumwambia mtu kama muondoeni yule ili asipate haya mahela, kwa tunaona kabisa na hahitaji haya mahela, mimi pia nilee familia. Unajua una roho mbaya kweli kweli, unajua.
Mm.
Unataka upate wewe, upate wewe, upate wewe, upate wewe, upate wewe. Sio umeelewa sijui? Na kila nikijaribu mimi kusema unaambia mimi kichaa, chizi na matatizo. Hapa ninavyoongea nafanya uchizi gani?
Hakuna.
Kwa nini mimi kama naweza kucontrol hapa na wewe ukanicontrol Danzo tena mdogo wangu kabisa? Si ndio?
Mm.
Why asiweze kunicontrol mtu mwingine ambaye yuko sehemu nyingine? Aidha kwenye show, kwenye tour, kwenye nini au kwenye nini? Why? Mimi mpaka nimefika hapa tuna muda gani? Tuna masaa karibu ya matano mangapi?
Yeah.
Tumefanya lipi? Ina maana kesho nitalisikia natangazwa. Chidi alipokuja hapa ofisini, kaingia na gari lake bovu lile, kalibinua ile gari, kalisimamisha mataa mawili, kalirudisha tena hivi, kalifungua, kapiga muziki pale na nini, si ndio? Why? Unanisemea kwa nani? Kwa kiranja, kwa monita?
Mhm.
Au kwa mwalimu mkuu? Yeah, why? Kuna nini? Tunaenda inatokea sasa hii 3. Matokeo yake. Wewe upo kwa ajili ya nani? Kuna 3. Why?
Kwa hiyo maongezi yako yananiambia kwamba wewe unaona kwamba yes, game ya mbele tutakuwa tuna Zuchu, Rayvanny, Killy.
Chege yuko wapi? Tuna 3, tuna Zuchu. Zuchu akimzingua Diamond, Zuchu anaenda makwao huko, siku ya Jacob, siku nani, analetwa Zuki kingine, anakaa hapa anakupigisha kioo, collab mie, collab Rayvanny, wewe tulia. Unaenda kesho MTV.
Mm.
Ngoja. Na huku pia naye Harmonize, nani njoo tulia. Nitamuita yule nani? Nani ile jamaa kubwa kubwa Nigeria ile? Umeona? Bana Boy, tulia, collab Bana Boy, tulia wewe, wataka usitaki collab Bana Boy kitu.
Jamaa bwana boy.
Ali Fly Ali Kane, tulia na wewe, umeona bwana. Kesho palipupa sasa katimba magetoni, tulia. Au mimi sisi wengine vipi?
Kweli.
Na mapene vipi? Na mbaya zaidi mapene, na katika story kama zinapozunguka story za mamitaani na story za wanamuziki, bwana wale wanalipwa pesa nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Nitamwambia nini kesho yule Diamond mimi? Nitamwambia nini kesho ya AliKiba? Alafu mimi watoto wangu wananisifia nini? Wanamsifia AliKiba, msanii wa AliKiba, au wanamsifia baba na wasanii wa baba? Nitamwambia nini yule? Anampa mpaka mtoto wake anayemsimamia sasa, kamleta juzi mtoto gani sijui nani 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 sikaitwa hapo. Country boy yuko hapo. Kanti kesho tu nitamwambia nini mimi? Wanalipo mahela, wanapewa manafasi, wanapewa na kila kitu na kila kitu. Wewe unasema nini Chidi? Unaongea nini? Nini unaongea? Watu mbona wasanuki? Watu vipi? Wanafiki, upumbavu kibao wasanii. Upumbavu 3 vipi hii 3? Everybody now anajua it's freeze. Mimi nasema nipigwe risasi niachwe salama. Sina wivu na hata na mmoja, na maisha yangu yananitosheleza.
Mm.
Wallahi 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 wallahi, na maisha yangu wallahi yananitosheleza. Mamangu sio tajiri, ila mamangu ananiomba yeye namuomba mimi. Ndio tunavyoishi mimi na mamangu. Demu wangu sio tajiri, demu wangu namuomba yeye na muomba mimi. Tunaishi mimi na watu wangu.
Mm.
Naweza kuwaomba. Wale naomba unitangazie nishaacha. Umeelewa bwana?
Yeah.
Kila mtu anayo, kila mtu aliomba. Hakuna mtu ambaye hajaomba. Nani anaangalia hajawahi kuomba? Nani? Nipigie simu, namba yangu unayo. Niambie mimi sijawahi kuomba Chidi nani? But hii tatu why? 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 Nitaonekana mimi na kinyongo?
Hapana.
Why? Kiuchila yuko wapi?
Kiuchila bwana alichukuliwa na Harmonize bwana.
Yuko wapi? Threes, brother. Why? Da, jamani, kweli mtufanyia hivi kweli? Na mnataka kuona yule kichaa yule mchizi yule. Threes.
Mtake msitake ni threes. Wanawapenda. Hata mzee anawapenda wanasema. Shauri lako sasa, utake usitake. Sawa bwana, lakini tunasema tunatengeneza kizazi cha kesho kwa kipi? Barnaba yuko wapi?
Yupo
Threes. Barnaba atamwambia nini yule mtoto wa Harmonize pale sijui nani nani?
Ibra.
Yeye atamwambia nini sasa hivi? Barnaba maskini. Atamwambia nini? Atamwambia nini? Sisi tunatembea kinoma noma kila siku na Rajabu. Unasema nini? Unaongea nini? Tunafanya nini? Tunatengeneza nini?
I say.
Tunawatoa lini wasanii wengine? Wasanii wangu mimi vipi? Na wao pia wanavuta unga.
I say.
Watu wako wapi? Threes brother. Threes brother.
Tutoke hapo chini. Inaonekana pamekugusa sana.
Hapa janigusa, nimekumbuka nafanya interview ni kitu ambacho naona, yeah, by the way, why watu waongei? Mimi sina, sio hatuna kinyongo. Wapo watu na vinyongo. Tena vibaya sana, siku akiateleza yule Harmonize ameumia. Hata mimi mwenyewe natakiwa kuwa na kinyongo hicho. Kwamba siku mtu mbili mimi na wewe utoki. Umeelewa bwana? Utoki. Labda baada hapo nitakuwa mimi. Si umeelewa bwana? Lakini mimi sina kinyongo, nimesema. Mimi now I'm good.
Yo, yani just okay.
Mimi na dunia yangu now. Mimi na dunia yangu now. Wewe nchukie, nilikuwa nimetoka kumwambia TID now. Unakumbuka nilikwambia kwa TD.
Yeah.
Now, nimwambie TD. Tena naomba nitoe ujumbe huu hapa. Anenitukana sasa hivi tusi lolote lile, ongezea Abdalla Makwiro. Ukiita Abdalla Makwiro. Kita chizi ile machizi Abdalla Makwiro. Mwenda unajua mwandazimu Abdalla Makwiro. Yaani jina lolote unaniita wewe kama ni tusi au ni chafu au ni baya unaliona wewe umelizika. Niongezee Abdalla Makwiro na livaa hilo. Ikiwa unataka uniite jina hilo. Alafu mimi sina muda wa kwenda kumtafuta mjanja wako, yani muulize bwana yule jina lake unamuita lipi la utani anakasirika. Sitaki.
Naona nini?
Ila wewe unaniita mimi jina lako unaniita mtandaoni si wapi kwenye simu nimepita umenizomea. Ongezea Abdalla Makwiro. Yaani niongezea Abdalla Makwiro.
I say.
Sasa asante kwa tusi lako, asante kwa jina lako nalivaa. Niongezee na jina langu la ubini kabisa, ulizike wewe. Hamna maana. Tunazidi kufanya vitu vingi, tunazidi kujifinya, tunazidi wadau wanazidi kuwaona hao wanapokuwa hao show za mikoani. Kumbuka kwamba mapromota hawezi kuwaita, hawezi kumudu Harmonize, unajua, unless iwe kampuni Coca-Cola, Voda, nani, Tigo, ndio kutakuwa kuna Harmonize, kuna nani. Mapromota tena wale zile masuala kwenda kufanya show Mafinga, Idabulo,
Hapana.
uongo.
Kweli.
Wanaua mziki huo. Tena wanaua mziki, wanaua mziki wenyewe, yani kwamba tulia, tulieni, tulia wewe. Harmonize, ALIKIBA, Diamond. Nini sasa hiyo? Na hao hawapatani. MC kwa hata wapige ngoma moja basi jamaa itakuwaje? Itatuzipia makodi nini kumbe? Itatupa mapene kibao kumbe. Hii nini wananuna nuna sasa? Ndio wananuna hivi ndio waende hivyo watatu au siku basi wapige ngoma ya Ilabi itakuwa vipi hiyo?
Itakuwa kali sana.
Harmonize, K, Diamond. Mixer mixer Rayvanny, mixer mixer sio akina nani huku. Si ndio? Ngoma moja litauza sana. Litalaikiwa zilaikiwa sana. Sitapata views nini sana. Nini sana. Kodi itakuwa nzuri. Tua yao wao itakuwa kali. Tutaitwa hata si wengine tusindikize maybe. Mimi nachekaga nao wataniita kwenye tua yao. Maybe itatusaidia tutapata pesa. Wasanii wengine kuku wao urafiki hawataki na wakutani ili watuite na sisi, wanaitwa wao tu. Hiyo muziki ya unakufa, wanatoka wao na wasanii wao na wachukua. Tua vijijini huko watu hawaoni muziki. Sasa hivi wanamuona kwenye bomba tu kwenye magazeti manini, mashow makubwa tu peke yake. Haya show za mkoani zinakuwa hazina mzuka. Tunaumia wengine sisi. Mtu anaweza kaenda sehemu huko Idabulo si wapi ukaambia bwana umekuja ALIKIBA. Unaambia ALIKIBA anaumwa. Jana kalazwa, ila jana alikuwa na vizuri vizuri, anaweza akaja leo, ila anaweza akaja kesho, lakini leo tupige tu show.
Zinakuwa nyingi sana. Sasa unakuja kufanya nini sasa?
Kupiga picha.
Sio tufanye leo hadi atakuja kesho tupige picha. Chidi, kipindi ambacho unatoboa pua walikutukana sana. This time vijana wanatoboa pua bwana. Unakutana nao eh?
Na wanatoboa vitu vingi tu. Wamenizidi. Nini nini. Sio tunaona siku hizi si nani kaika kipindi kwa au nani yule msi nani msanii gani? Wa Zambia si wa wapi au
Kwa hiyo kuna muda unaonaga fresh tu naanzisha kitu hata yeah.
Fresh na mtindi mwanangu. Yaani fresh na mtindi.
Unasema naanzisha kitu acha wanitukane ila kesho watakitokea.
Bwana we. Nimekwambia kuna watu wametajwa juzi hapa kama ndo ubaya. Unasikia wanatajwa tena au wamebandikwa kwenye milingoti. Watu waendelea michongo yao.
Maisha yanaendelea.
Na waliopiga kelele wamekaa kimya. Babu, jirani yako siandike.
I say. Chidi, time
Na Tanzania tunaona wanawake wachache hao hao tu.
tunazungukana.
Utataja hao hao tu. Na tunagawana hao hao walai. Na wanaweza wanatuhudumia wote. Yalavi. Tuna wachache kweli.
Sasa swali langu lilikuwa at that time ilikuwa sasa hivi labda wanaweza wakatumia mapenzi pia kuboost waongelewe.
Nakwambia.
Mwanzo ulikuwa inabidi tu tufanye muziki peke yake, yani haya mambo mengine tuyabwage. Sasa hivi inabidi ufanye muziki, kiki, uwe na mwanamke ambaye ni star, post picha uko naye na manini na manini. Hii fresh tu.
Fresh kwa mziki huu hao wanaofanya. Ni fresh na mtindi. Tofauti na mimi sasa. Mimi watu hawana time ya kujua demu wangu. Mpaka mwenyewe jisemesha, jamani demu wangu huyu. Unaona atakuwa futi kweli yule. Mwenyewe. Kwa hiyo mbona uchune? Mimi na mtu wangu mbona. Kwani mimi sina mtu? Mimi na mtu, lakini mikausho mikanga, mikausho kasanamu. Lakini sasa muziki wangu mimi hauendani na hivyo. Wale naongelea wale wanaotaka kunisikiza mimi. Hawana haja ya kujua demu wangu nani.
Wewe unataka muziki tu.
Wanataka muziki, unajua bwana Goma leo umeongea ile chini lile, umeongea vitu vya msingi bure. Umeongea vitu vya msingi sana unajua chini akili unajua mshikaji wangu wewe. Sio Chidi hivi demu wako nani pale? Zuku sio nani, hamna sio Zuchu, demu.
Damna mambo hayo.
Sasa hata nicheka wewe anaona huyu mtu mzima naye vipi?
Mwanzo tulipiga story kuhusiana na tuzo Chidi. Ukaniambia maoni yako juu ya tuzo za Tanzania. Tuna tuzo za nje pia ambazo zimepungua sana kuingia Tanzania.
We tuzo zote wanagaiana tu, hamnaga tuzo za hakuna tuzo yote.
Zimepungua sasa hivi kuingia Tanzania.
Zote hizo zina mawakala au mawakala hawa au TV hizi zinaendana sawa na wa mawakala na watu wa njia ya ALIKIBA. Ukijua basi ALIKIBA ndio utaitwa huko. TV hizi na mawakala hawa wanaendana sawa na mawakala wa Diamond. Unajua Diamond watakwenda huko. TV hizi wasanii hawa magazeti haya yanaendana sawa na wakala wa Harmonize. Unajua Harmonize watakwenda huko. Kwa huko MTV sio nani nani nani, tukitaka kumuita ALIKIBA ni mpaka tokee mtu ambaye alimuona ALIKIBA akaja akamtaja ALIKIBA akatafuta vitu vya ALIKIBA akashawishi watu waone, na wale watu ambao wana connection na Diamond pale waone poa tu baridi katika East Africa Tanzania, hela yetu tutapeleka pale kwa tutaigawanya, poa mleteni. Lakini tuzo zote ni watu wamejipanga, mdogo wangu, na huo ndio ukweli, na watu wanaogopa kusema, na huo ndio ukweli. Usione sijui nani anakwenda huku, ni watu wa connection ya hawa wanaenda sawa na akina Salam, basi ujue ni Diamond babu. TV hii ya Nigeria na ya Zambia na wapi inaendana sawa na watu sijui nani nani, wae kumjua Seven ujue ALIKIBA ndo anaruka huko. Hawa sijui waliwahi kucheka na nani yule nani bwana yule Nigeria na nini bwana nilikuwa naongelea hao.
Harmonize. Burna Boy.
Bad Boy mimi bwana, hawa wanacheka na Bad Boy, Bad Boy akamwambia sema nini mwanangu Mongo pale niwahi kufanya na Harmonize kitu gani Goma mchekini ana wale sisi Kalex sisi Kale kitu gani wataitwa wao kwenye hiyo tuzo hiyo. Ni ngumu sana kusikia msechu wamuona. Msechu utaona si tuzo za Afrika kitu gani kitu gani huko huko ambako takiwa ende Saida Karoli wakala wake au mpati wana ingia hapo tafuta wakala mpya. Tutafuta ngoma ya asili ya Kiafrika Afrika. Wewe kwanza nani? Wewe unaitwa nani? Wewe wasanii gani? Mimi namleta nani yule kama hata chini kama ya chini wanaona acha nao. Leta yule bwana ni. Kwa hiyo wale kama hata chini wako wapi?
Na Real, na Vikenzo.
Sasa si wanapigiwa wale. Mimi siku niko jela naona video kuna jela kuna station moja wa Nigeria tuko tunauona tu uelewi, lakini siku moja nimewahi kuona video ya wale kama hata chini. Video moja kama mfafahamu vitenge marangi rangi hivi watu wamechora midomo nini wale kama hata chini.
I see.
Kwa hiyo yani hata hizo tuzo unazoona ni hivyo.
Kwa hiyo labda hao mawakala wameacha kuwa sawa na wale jamaa, ndio maana tuzo haziingii Bongo siku hizi eh?
Wana dili zao wanapoitana wanaitana wasanii wachache sana. Kwa yule msanii kama hataenda sawa na wale, hujue ndo haitwi tena mtu mwingine.
Mm.
Wana ujinga kila sehemu wanaua hivyo. Wale mawakala ambao walikuwa wanacheza na hii side ya kina Nasibu huku, kama kuna kitu walipishana, aidha wake Nasibu watakiwa walipia au kulipa au kukamilisha au nini, wamenuna wale.
Mm. Mm.
Basi jua hawamuiti huyu. Ndio watamuita Harmonize wafi? Ah. Hawaiti mtu mwingine yote.
Wanaacha.
Mnasikia mwaka huu hamna mtu kutoka Tanzania. We, chezo nini? Wataingia hata Zanzibar. Watafute si offside trick si kitu gani, mko wapi? Bele nani njoo twenzetu. Hamna kuita ALIKIBA, hamna kuita nini. Hizo zote. BT sijui nini nini MTV hizo zote. Hivyo.
I say.
Umeona DC Music na watu wanakubali. Watu wanakubali. Si umeelewa?
Mm.
Wanakubali wangapi? Wale mabosi wa wale wasanii.
Mm.
Sio yule msanii. Msanii yeye anakiwa akatae. Ah, no. Kwa nini tunafanya hivi? Ah, umechaguliwa wewe sasa. Ah, no. Mimi nahisi kuna goma fulani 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 tukiliwapelekea lile nao na lile video kali sana lile. Tuchaguliwa pia wale. Alafu kwa nini tusiwaambie kuna Banana Zorro, Banana naimba kichizi. Kwa nini tusichukue Banana kuchukua Dully Sykes?
Mm.
Na huyu bwana tucheki tuchukue kama Bushoke kama nimekwambia, sawa. Tutafute MC moja achane katika hii collab, nani? Fid Q, awekwe hapo. Bwana, hakuna wadau kweli wa kusimamia hiyo ngoma irekodiwe hiyo? Wapo.
Wapo.
Hakuna wadau wa kusema video sio wale ngoma nini TV ngo video gani si shoot video hili.
Mm.
Video hili verse ya kwanza kapiga Banana Zorro. Verse ya pili anachukua Dully Sykes. Verse ya tatu tena kasi Bushoke.
Mm.
Nigeria huko nani watatujua watujui?
Na tujua
Angalia wapumbavu hapa wanapeleka sijui Zuchu.
noma sana.
Yeah.
Leo nilikutana na tweet ya Roma. Akana analalamika kwa nini jam ya wasanii ambao wanatoka nje ya Tanzania kuja kuperform Bongo ni wengi kuliko ambao wanatoka Bongo kwenda kuperform nje ya nchi. Alafu pia akasema ukiingia kwenye club nyingi za hapa Bongo, jamaa ambao wanapiga muziki, wanacheza sana muziki ya nje kuliko ya Bongo. Kuna uwezekano kuna club unaingia kuanzia saa 2 ulivyoingia mpaka saa 2 asubuhi unavyotoka, hakuna ngoma kabisa ya msanii kutokea Bongo imechezwa. Alikuwa ana argue hiyo. Nikakutana na comment ya Wolper akawa anasema kuna uwezekano kuna madoni wanakujaga kwenye yale maklab, wanatokea nje, wana spend sana pesa. Sasa ili kuwafurahisha wale inabidi tu muziki wao uchezwe zaidi kuliko wa Bongo. Mimi sitaki kusema nani yuko sawa nani hayuko sawa. Chidi una miaka mingi sana kwenye game. Sababu ya hiki kitu kinachotokea ambacho Roma alikuwa ana argue about it, unadhani wewe ni nini?
Klabu nyingi hazidili na muziki kwanza wa hapa.
Mm.
Klabu za hapa, yani mabosi wa manager wadili na wasanii wa hapa. Unless mnataka mkaikodi klabu mfanye show yenu. Mfano kama Element pale. Hawadili na wasanii. Sawa.
Mm.
Ila wasanii mkienda kukodisha baada ya kufanya jambo lenu mtafanya. Umeona, lakini sio klabu ya wasanii.
Mm. Mm.
Alafu kuna watu wanaokwenda pale, hawaendi pale wanataka nyimbo za wasanii wa Bongo. Wanatoka sehemu tofauti tofauti mbalimbali, lakini wakifika wanasema, wanauliza klabu gani hapa nzuri ukienda zinapiga muziki ya kuchanganya kama ya kwetu ya wapi. Aulizi muziki ya Bongo Flava ya hapa, muziki ya kwetu ya ambayo imechanganyika kizunguzungu, klabu ya kishua ipi ya gharama?
Mm.
Ya kishua sehemu fulani. Ila kishua ya hapa haiwezi kupiga Bongo Flava, haiwezi kupiga wimbo wa Inspector Harun.
Mm.
Sio, umeelewa sijui?
Mm.
Kwa hiyo kuna klabu za Uswahilini. Sawa? Hao wanaongelea Wolper, anaongelea klabu anazoenda Wolper. Wolper hawezi kwenda klabu nani? Temeke ndani Mbagala huko zinapigwa Bongo Flava, Charanga na nini nini Singeli za kunogolola yani.
Mm. Mm. Singeli.
Wolper hawezi kwenda, ajui huko.
Mm.
Wolper anaenda hizo klabu za glasi nyingi, mamitungi makubwa nini, maplastiki, mamoto anawaka. Atamsikiaje Bongo Flava huko? Sehemu ambayo yeye watu wamjui yeye nani? Watu wachukulia demu tu wa kawaida na winda. Sio, umeelewa?
Mm.
Haya, kwa hiyo hawezi kucheza Bongo Flava.
Hatari sana.
Umeelewa? Swala la Roma anasema jam nini?
Jamii ya wasanii wa nje kuja kucheza kuperform Bongo ni kubwa kuliko wa Bongo kwenda nje.
Turudi pale pale babu, nimekwambia wanapelekana watu. Sawa babu?
Mm.
Wasafi wanapelekana Wasafi. Sawa? Huko wanapelekana huku. Huko wanapelekana huku. Nani anamsikia Stamina? Huko. Wakisikia wale wakisema wabaya wale, tunaonekana wabaya wote.
Sawa?
Mm.
Mpaka Swizz Beatz naye amkubali nani? Matonya. Au ataiona wapi video ya Matonya? Au ataona wapi video ya nani? MC Kumbi Kumbi si. Umeelewa? MC Kumbi Kumbi YouTube ana watu 13. Swizz Beatz anaionaje? Ila Swizz Beatz anaona video yoyote ile itapostiwa na hao wanaoongoza watu wengi, mtatajua muziki mzuri huo.
Mm. Mm.
Itamuia vigumu sana kujua kwamba wewe sikiliza, wewe hawa kawaida tu, kuna watu wanapiga mawe.
Hana huo muda.
Ndio maana ile ongelea ile kipindi fulani ile ya Professor J, ile kipindi ile wewe mwana FA ya Fata Sere Mr. Toy the day why hamna ile sasa hivi. Au
Mm.
sasa hivi nakwambia kuna babu Harmonize, AliKiba, nani Diamond.
Diamond.